Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq. Sadaqa Allahu al-azim. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, ala inna fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradhu laha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea kwamba hikma ya kutuumba sisi ni kufanya ibada, kisha akatutahadharisha kutuambia kwamba afa hasibtum, nyi mwadhania, annama khalaqnakum abatha, kwamba sisi tumewaumba ni upuzi, ni mchezo, wa annakum ilaina la turjaun, hamutorudi. Hakutuumba tucheze, hakutuumba tupoteze wakati, ametuumba kwa malengo ya ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia kwamba jueni, inna fi ayami dahrikum, katika siku za mwaka ambao munaishi nyinyi, nafahat, kuna vipawa ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu avitoa. Ala fata'arradhu laha, zipiganieni hivi vipawa, vikimbilieni. Na katika masiku ambayo kwamba yana nafha hakuna kama masiku ya Ramadhani. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, lau ya'lamu nnasu ma fi ramadhana latamannau an yakuna ramadhanu latamannau an yakuna ramadhanu as-sanata kullah. Lau watu watajua mambo yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani vipawa, thawabu, ujra, malipo yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, wangetamani waishi miaka yote ni Ramadhani. Lakini hatuelewi kwa unapatiwa zawadi gani ndani ya Ramadhani. Masikitiko ni kwamba watu wengine ndani ya Ramadhani ndio wanapanga ni time ya wanasema tutatafuta kitu cha kutupumbaza ile swaumu. Na sikitiko lenyewe kwamba kile kinaowapumbaza wao swaumu ni lahu, ni michezo. Utakuta wenye karata sasa wataka kununua mpya, hata zile za zamani usema hizi hazifai, tutaka za Ramadhani, karata za Ramadhani. Wenye dumna wanataka kete ya Ramadhani. Wenye drafu wanapiga rangi mpya, wakwambia bwana, hii drafu ipiga rangi fulani ya Ramadhani bwana. Sijui wenye kijamvi sijui ndo nini wataka jamvi jipya, wenye maskani wataka zulia jipya, wenye TV pia wataka, wenye kutazama mipira wataka TV kubwa, kwambia Ramadhani bwana, wataka tuone vizuri. La haula wala quwwata illa billah. Ramadhani ni mwezi ambao kwamba dakika sekonde moja wewe hutaki uipoteze, ile yuko kwenye ibada. Na ndio ukaona kwamba tumeambiwa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kule kupatiliza zile saa za Ramadhani, zile sekondi za Ramadhani ni sababu ya madhambi ya nyuma yote uliyofanya ufutiwe. Lakini ikawa wewe ni kinyume, bado mpaka Ramadhani wewe uko kwenye mipira, bado mpaka kwenye Ramadhani uko kwenye kijiwe, bado mpaka Ramadhani wewe sijui uko kwenye dumna, bado mpaka kwenye Ramadhani uko kwenye karata, bado mpaka kwenye Ramadhani wewe uko kwenye vipindi. Tosheka. Ramadhani iwe ni msimu wako wa kukatika wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadhi ya masiku ya Ramadhani hata nyumbani ilikuwa halali, na ni mtu ana wake 9. Kwa nini? Ajalia hizi siku ni siku yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe, mimi na wewe tuone haya na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja juta baadaye, tutamani tuseme tutamani irudi tena Ramadhani iko wapi? Kwa hiyo Ramadhani si mwezi wa mapumbao, si mwezi wa machezo. Machezo kwanza hakuna mwezi wake. Hakuna mwezi kwamba mwezi fulani mwezi wa machezo. Lakini Ramadhani iwe ndio hakuna kabisa. Sisi kuna watu hawachezi mpaka Ramadhani. Kuna watu kiingia Ramadhani ndio wao sema keram liko wapi, dumna liko wapi, sijui dama liko wapi, sijui drafu liko wapi, sijui nini iko wapi. La, haitakiwi. Tunataka Ramadhani ni wewe na mswahafu, ni wewe na tasbihi, kumtaja Mwenyezi Mungu. Simaanishi lazima ubebe tasbihi. Ukiona ubebe tasbihi beba, waona umtaje Mwenyezi Mungu bila tasbihi mtaje. Tumia njia yoyote, lakini Ramadhani usiipitishe patupu. Jianzishe na tia nia. Wajua watu wengi matatizo ni kwamba yeye hutia nia, mimi nafanya ibada ya msimu.
Ramadhani ikimalizika, atia nia sasa, mimi naanza na hakuna tena stop, ni moja kwa moja, hakuna road block, hakuna kunisimamisha, nitaendelea inshallah, na baada ya Ramadhani niendelee hivi hivi. Tafuta ladha ya zile uzifanyazo ibada unazozifanya ndani ya Ramadhani, zitafute. Ukishakupata ladha yake hutoacha. Lakini ukiwa wewe ulikuwa wafanya kwa ajili ya Ramadhani, ikitoka Ramadhani utaacha. Ukifanya kwa ajili ya Mola wa Ramadhani hutoacha, kwa sababu hata ikitoka Ramadhani Mola bado yupo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu